Naam, kuelekea vilele vya siku ya Mwananchi pamoja na Simba Day, lakini kuna ile big day ya Singida Big Stars ambayo imepangwa kufanyika tarehe 4 ya mwezi huu hapa wa 8 pale katika uwanja wa Liti mkoani Singida, wakati Young African pamoja na Simba watatumia uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam kukamilisha hizo siku zao ama hayo matamasha yao kufikia vilele, ambapo Simba itakuwa ni tarehe 8 ya mwezi huu hapa wa 8, na Simba Day inafikisha miaka 13 tangu pale ambapo iliandaliwa ama ilianzishwa. Sasa kumekuwa na hizi kauli mbiu ambazo ni kuelekea siku za vilele. Akati Young African jana walitambulisha kauli mbiu yao ambayo ni Beauty Beauty. Simba wao walitambulisha kauli mbiu yao siku ya juzi ikisema we are unstoppable. Watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti kuhusiana na hili ambalo wameliweka Simba pamoja na Yanga. Tunafahamu hawa wote ni magiant wa soka hapa nchini Tanzania, lakini pia Afrika kwa ujumla. Kwa Young African wenyewe wanasema beauty beauty imetokana na commentator ambaye alitangaza goli ambalo alifunga Faisal Salum Feitoto kunako dimba la CCM Kirumba pale jijini Mwanza wakati wanacheza na watani wao wa jadi kunako nusu fainali ya Azam Sports Federation kwa shuti kali, na mtangazaji commentator raia wa Kiganda ambaye anaitwa Peter aliweza kutangaza goli hilo na kulisikika maneno akisema kwamba you never see this away from Tanzanian football, beauty beauty beauty. Baadaye tukaweza kumuona afisa habari wa Young African Haji Sunday Manara anaitumia kama hashtag na watu wakawa wakijiuliza beauty beauty ni nini? Wengine wakafika mbali zaidi na kusema kwamba pengine anamzungumzia Barbara Gonzalez ambaye ni CEO wa club ya Simba. Lakini jana kunako mkutano wa waandishi wa habari dhidi ya Young African waliweka wazi kwamba sababu ya kutengeneza kauli mbiu hiyo ya beauty beauty kwamba kila kitu kimekuwa kizuri kwa upande wao. Ukiangalia msimu uliopita walichukua treble, walianza na ngao ya jamii, baadaye wakachukua ligi kuu ya NBC kabla ya kumalizana na Azam Sports Federation ambao waliwafunga Coastal Union kunako fainali ambayo ilipigwa pale Sheikh Amri Abeid Kaluta jijini Arusha. Simba wao wamesema we are unstoppable, akimaanisha kwamba hawazuiliki. Na ukiangalia mikakati ya Simba Sports Club kuelekea katika msimu mpya wa 2022 2023 utaona ni kweli wamejinasibu kutozuilika, kwani wamefanya usajili uliotukuka. Mchezaji kama Augustine Okrah ambaye anakipiga kunako timu ya taifa ya Ghana yuko kwenye kikosi, lakini pia Mohamed Ouattara akitokea kule Ivory Coast, lakini pia alikuwa amesajiliwa na klabu ya Al Hilal ya kule nchini Sudani. Ni mmoja kati ya beki visiki ambao wamemsajili kuweza kuziba nafasi ya Pascal Serge Wawa. Hivyo kwa usajili huo wanaamini kabisa hawatozuilika kwa msimu huu mpya wa ligi kuu ambao wanakaribia kuanza hivi karibuni. Lakini pia unaweza ukaona mkataba mnono ambao Simba wameingia jana wa bilioni 26.1 na kampuni ya kubashiri ya M-Bet. That's why wanajiamini na kusema kwamba we are unstoppable, yani hatuzuiliki, kutokana na hawatokuwa na adha ya mishahara, kusafiri wala shida zozote, kwani kitita hicho cha bilioni 20.1 kinakwenda kufeed magepu na kuziba chances zote ambazo zilikuwa ni vikwazo kwa club ya wekundu wa Msimbazi Simba. Beauty beauty, we are unstoppable. Hawa ni ndege ya mafarasi wawili wanaoruka pamoja, Young African ambao wamezaliwa mwaka 1935 na baadaye 1936 ikatengenezwa Sunderland ikianza kama Queens na baadaye Simba Sports Club. Hivi sasa wamekuwa watani wa jadi, wapinzani ambao tarehe 13 watamenyana vikali katika uwanja wa Mkapa hapa hapa jijini Dar es Salaam. Lokoma TV tutakuwa mashuhuda na tutakwenda kushuhudia ili kukuletea wewe mtazamaji wa Lokoma TV ambaye tayari umesha subscribe channel hii, kukupa taarifa zote za muhimu za Simba pamoja na Yanga, lakini vilabu vyote ambavyo vitashiriki kunako ligi kuu ya NBC kwa msimu ujao wa 2022 2023. Simba na Yanga, nani ataibuka kidedea kunako mchezo wa ngao ya jamii Agosti 13 katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam? Ni swala la muda na kusubiri kuweza kuona ni nani amejipanga zaidi. Mwenye kisu kikali ndo atakayekula nyama. Utakumbuka katika michezo minne Simba hawajapata hata goli moja dhidi ya Young African, huku akipata sare mbili na kufungwa michezo miwili. Goli la Faisal Salim Abdalla ambalo lilitosha kuwafunga Simba kunako mchezo wa mwisho, lakini pia mchezo kabla ya huu goli la Fiston Kalala Mayele katika ngao ya hisani. Goli la mwisho Simba kuwafunga Yanga lilifungwa na Mganda Tadeo Lwanga, ambao hata hivyo Simba wamepanga kumtupia virago hivi karibuni. Ni raia wa Uganda, alifunga kule Kigoma katika fainali ya Azam Sports Federation tarehe 13. Nani ni nani? Tutakuwa bampa tu bampa kukujuza kile ambacho kitaendelea. Kwa makala nyingi zaidi, endelea kufuatilia Lokoma Media, Lokoma TV. Beauty Beauty, we are unstoppable. Nani katisha? Usiache kusubscribe, usiache kulike, usiache kushare ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zote zinazopanda hapa kupitia Lokoma TV. Mimi naitwa William Nicholas.